Bima Pub, urahisi wa maisha.
Halmashauri inakamilisha mchakato wa utoaji wa mikopo kwa robo ya tatu, ambapo kiasi cha shilingi milioni 200 kitatolewa kwa vikundi 10 vya wanawake, 10 vya vijana na 5 vya watu wenye ulemavu. Ni matarajio yetu mikopo hii ya awamu ya pili itatolewa wiki ya pili ya mwezi huu wa Aprili. Hivyo kufanya mikopo itakayotolewa tangu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kurejeshwa ni shilingi milioni 406 na laki 4. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni kikundi cha BODABODA ITUMBIKO chenye wanachama 11 ambacho kimekopeshwa kiasi cha shilingi milioni 22 ikiwa ni kwa ajili ya ununuzi wa BODABODA 7. Kikundi hiki kimekopeshwa mara ya pili baada ya kurejesha mkopo wa awali wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya pikipiki 4 na kurejesha kwa mujibu wa mkataba bila mgogoro. Kikundi hiki kimepewa mkopo wa awamu ya pili ili kukamilisha mahitaji ya kikundi kwa kuwa kila mwanachama kumiliki pikipiki ili muongezee kipato na kujikwamua na umaskini. Kikundi hiki kinawakilisha vikundi vingine 17 vilivyopokea mikopo ambavyo vipo hapa.
CCM kwenye ilani yetu tulisema tutaitaka serikali iendelee kutoa mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu. Lengo ni nini? Unaweza kumpata mtu BODABODA mzuri lakini hana mtaji wa kununua pikipiki. Ndio maana tunawakopesha. Nimefurahi kwamba kikundi chenu mlifanya vizuri mwanzoni, ndio maana halmashauri haina mashaka tena na ninyi. Basi msiharibu imani hiyo ambayo baraza la madiwani wanayo kwenu. Kabla hamjapewa hiyo mikopo, yapatikana mapendekezo kutoka kwenye kata mnakotoka, wakasema hawa wanafaa. Yako maeneo mengine kijana amekopeshwa BODABODA katoroka kabisa wilaya yenyewe, sasa wala haisaidii. Unatoroka na BODABODA kwenda, itakuja itachakaa, utarudi. Kwa mimi nawaombeni sana ninyi na vijana wote, akina mama ambao mmepata mikopo na walemavu, tujitahidi kurejesha mikopo hii.
Ndani ya halmashauri yetu watu wanakopesha vikundi mbalimbali, vingine ndio hivi hapo naviona mgeni rasmi, vipo wanakopesha 10% vijana na watu wenye ulemavu na wakina mama pia. Kwa hiyo mfikishie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo aliliona hilo, akaona kina mama kwanza, mengine baadaye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global.
Ah, Bwana Mashaka vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu?
Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana, halafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno.
Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya sita, imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta. Mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka. Tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu. Na watendaji wanafanya kazi kwa furaha, na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.